Kwa majina anaitwa Frederick Nyobegwa, ni radiographer wa hospitali ya mkoa Bukoba ambayo iko mkoa wa Kagera. Watu wengi wameanza kuelewa hasa vipimo vya X-ray, ingawa tunakuwa tunapata maswali kwamba nasikia kipimo cha X-ray kina madhara, inapunguza miaka ya maisha, lakini tunawaelewesha kwamba kipimo ukipima mara moja hakina madhara kihivyo, kwa sababu kimetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu kupima magonjwa mbalimbali.
Kwa majina naitwa Omari Msehwa, ni katibu wa TARA. TARA tunamaanisha Tanzania Association of Radiographers, yani wataalamu wanaohusika na uchunguzi pamoja na matibabu kupitia vifaa tiba na vifaa uchunguzi vya mionzi, X-ray, CT scan, pamoja na mionzi tiba ambayo tunaita Cobalt, tunaita mashine zake zinatokana na kutumia aina ya Cobalt, zipo zingine zinaitwa Linac. Changamoto kubwa kwa jamii ni kuweza kuelewa habari ya leo. Tulikuwa Morogoro tukifanya sehemu ya mafunzo ya kuadhimisha kila mwaka ambayo tunafanya kila tarehe 8 mwezi wa 11 kuadhimisha siku ya radiografia duniani. Kwa nini tunaadhimisha hii siku? Ni kupeleka elimu kwa jamii kuhusiana na habari za radiology, habari za radiografia. Jamii kubwa mtaani imekuwa haina uelewa dhidi ya hivi vifaa uchunguzi na vifaa tiba, hasa X-ray, CT, MRI, ultrasound. Ukienda kwenye jamii mtaani, kuna mtu akiambiwa nenda kafanye X-ray, bado jamii haina uelewa. Akisikia X-ray unasikia mwingine ana hofu kabisa. Nitapunguza uhai wangu labda wa maisha, nitapunguza miaka. Tunavyomaanisha hivi vifaa tiba, hii mionzi ni mionzi uchunguzi ya kiafya, sio mionzi ile ya kawaida kama neno X-ray lilivyo. Kitaalam tunaita medical X-ray. Mionzi inayotumika kwa maana ya manufaa kwa mgonjwa, sio kumsababishia madhara mgonjwa. Kwa lengo lake pale, mfano kwenye X-ray tunakuwa tunaangalia sehemu ya viungo vya ndani vya mwanadamu ili kuweza kupata tatizo alilonalo lililopo ndani yake, ndani ya mwili. Sasa hapa kwenye X-ray mtu anaweza kufanyiwa X-ray ikahitajika kipimo cha zaidi, labda CT scan kulingana na tatizo. Mfano, imepaswa kuona mtu akivunjika anaenda kufanyiwa X-ray labda ya mguu, lakini ikitokea inahitajika zaidi anaenda kufanyiwa CT scan. Mfano kwenye kichwa mtu anaweza kupata ajali, ubongo ukapata shida, lazima twende tukafanye CT kwenda kuangalia kama kuna mvujio wa damu ndani ya ubongo. Lakini pia mishipa ya fahamu inaweza kupata shida. Kipimo pekee huku kwenye radiology inabidi aende akafanye MRI kuweza kuangalia ile neurosystem yake, mfumo wake wa ile mishipa umekaaje, kama kuna shida. Hivi vyote viko katika sehemu ya radiology, ni sehemu ya kitaalamu.
Bakari Msonga Mwanja, Rais wa Chama cha Radiografia Tanzania TARA. Tumekutana Morogoro kwa ajili ya mkutano mkuu wa chama lakini na kongamano la kisayansi. Lengo kuu la mkutano huu ni kukumbushana masuala ya kazi, lakini pia kujadili juu ya maendeleo ya taaluma yetu.
Jina naitwa Gerard Adam Mrema, ni mtumishi wa Wizara ya Afya kwa nafasi ya mkuu wa huduma za radiolojia. Nimekuja kushiriki katika huu mkutano mkuu wa Chama cha Radiografia nchini, lakini kwa kuangalia kwamba watoaji huduma hawa wanafanya kazi kwa kufuata na kuzingatia sera na miongozo ya wizara na pia kupokea changamoto zao ambazo mwisho wa siku ni tunalenga kumhudumia mgonjwa na kuboresha matibabu ambayo anayapata.
Naitwa Ana Rafael Kiupi, nafanya kazi Kigamboni, Dar es Salaam, hospitali ya Navy. Kwenye hii semina kiukweli tumefaidika na vitu vingi na tumejifunza vitu vingi, tumeweza kujua vitu vingi ambavyo vinaweza kutusaidia kwenda kuboresha huduma yetu zaidi na kuweza kuwafikia wananchi, wagonjwa wetu kwa ujumla, wakapata huduma stahiki ambayo wanatakiwa kuipata.